Habari nyingine ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Habari Leo hapa inasema tamati kampeni uchaguzi mkuu na Samia kumaliza kesho Mwanza, wakati vyama vyaridhishwa na maandalizi. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Wakati habari nyingine inasema sheria yataja sifa karatasi za kura. Ukurasa wa 20 kuna undani wa taarifa hiyo. Na taarifa nyingine ambayo imepewa uzito kwenye gazeti hili la Habari Leo inasema Dr. Mwinyi, msifanye makosa Oktoba 29, ahidi uchaguzi wa haki, akemea kauli za kibaguzi, ahimiza muungano, atamba kufanya makubwa zaidi. Na mimi nikaona isiwe tabu, tuweze kumsikia hapa mwenyewe anavyosema na akituambia ile Oktoba 29 usiende kufanya makosa. Dr. Mwinyi, tujuze hapo.
Pia kwa kuwaombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tutamchagua. Nijiombee kura na mimi mwenyewe Hussein Mwinyi kwa nafasi ya rais wa Zanzibar, mtanipa? Niwaombee wawakilishi wote, wabunge wote na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
La Mwananchi Tanzania, gazeti la Mwananchi Tanzania limeandika hapa habari, na habari kubwa kabisa iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania imeandika Malecela atoa kauli nzito kuhusu amani, asema haipaswi kuchezewa kwa sababu haina bei. Hii amani haiuzwi, haina bei. Lakini pia agusa yanayoendelea kuhusu uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 na utendaji wa Rais Samia, ataja tatizo la ajira kwa vijana na haja ya ujenzi wa Tanzania mpya. Ukurasa wa pili kumepewa uzito na undani wa taarifa hiyo utaipata hapo. Na mimi kwa nukta hiyo anafanya nimtafute hapa mzee Malecela mwenyewe atujuze kwa undani zaidi hii imekaaje, na hapa anatujuza.
Ndugu zangu, amani haina bei. Amani haina mwenyewe kwamba ameishika. Amani inakuweko wote kwa sauti moja tukikubaliana kwamba iwepo. Na ili tuwe na amani, lazima tuwe na mshikamano. Na ili tuwe na mshikamano, tuwe na upendo, tupendane sisi kwa sisi, tuaminiane sisi kwa sisi, taungamane sisi kwa sisi, ili tuwe kitu kimoja. Kwa sababu Tanzania tukitaka kujifunza tuangalie ya wenzetu. Leo nikisema sasa kwa ujumla tu, leo chama cha KANU kipo Kenya. Leo chama cha UNIP kiko Zambia. Leo chama cha UPC kiko Uganda. Na tumeona matatizo ya kubadili badili vyama. Kwa hiyo na kwa sasa, kwa kuwa hapa nyinyi wote ni wazee ambao mmechaguliwa kuja kuwa hapa, ningependa sana popote tulipo watu wa umri tujaribu kuwashauri vijana wetu na kuwasihi na kuwasihi kwamba hakuna kitu kilicho cha thamani kuliko vyote isipokuwa amani. Na hata kanisani, sijui hata mimi nadhani hata misikitini, sala ya mwisho huwa ni ya amani. Enendeni kwa amani, mnajibu tumshukuru Mungu.